Tazama Bella TV.
Yes, karibu sana. Kipindi hewani ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji na yote yule ambaye anafanya harakati za kumtumikia Mungu. Na leo hii tumetembelewa na mgeni ambaye ametokea kule Kenya. Tutakwenda kumsikia na mengi utayafahamu kutoka kwake. Tofauti uko vipi kati ya muziki wa Injili wa Kenya na Tanzania na vitu vinginevyo vingi. Langu jina ni Kisabela Nikusi, ungana nasi Bella TV mwanzo mpaka mwisho. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, huku kwetu sisi tunasalimiana habari, Bwana Yesu asifiwe ama mambo. Hebu tusalimie sasa kwa lugha ya Kikwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo na wasalimu nyote.
Kwa hata kwetu tunasalimiana hivyo hivyo pia.
Ni hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Salamu ni ile ile moja.
Okay, mimi huenda nikawa nakufahamu, lakini yupo yule ambaye anatutazama huenda ndio kwa mara ya kwanza na kuona hajui tuko na nani. Ni kupatia nafasi uweze kujitambulisha kwa usahihi kabisa.
Amina. Asante. Kwa majina yangu naitwa Ruth Mueni, kutokea pale Kenya, Mombasa, na nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimefurahi sana sana kwa mara yangu ya kwanza kuungana na Bella TV. Na kusema ule ukweli, ni mara yangu pia ya kwanza kutembelea mji wa Dar es Salaam na nimefurahi sana. Yeah.
Okay, kwa mara ya kwanza umekanyaga Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza kabisa umekanyaga Tanzania, hali umeionaje? Mazingira yako vipi?
Yaani kwa kweli venye nimeona sijaona utofauti sana, ila nimekupenda sana. Yaani kwa hali tu ya vile kunavyoonekana nimefurahi sana, ni watu wazuri Dar es Salaam, japokuwa tu kuna joto tu kama kwetu Mombasa, lakini ni kuzuri. Nimefurahia tu maeneo, chakula, yaani nimesikia tu kujienjoy kwa kweli.
Okay, tutakwenda kufahamu hapo mbeleni kuhusiana na huduma yako zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho ndicho ambacho kimetufanya tukutafute na tuweze kuzungumza na wewe. Tukimzungumzia Ruthi ama Ruti ni mtu namna gani?
Okay. Kwanza kabisa mimi ni mwimbaji na kwa sasa nimerekodi nyimbo zangu mbili na very soon nitaziweka katika pale YouTube. Wimbo wangu wa kwanza unasema ametenda maajabu na wimbo wa pili unasema ya kwamba hakuna usiloweza. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa umbali ambao amenifikisha. Kitu cha pili, mimi pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo mimi ni mama wa kujituma, yaani mimi ni mtumishi na bado mimi ni mama wa biashara. Napenda biashara sana, nafanya biashara pale Kenya na kwa kweli nimemwona Mungu. Yeah.
Okay, unamtumikia Mungu lakini pia ni mama mchakalikaji ambaye unafanya biashara. Tumezoea kuona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wamebezi sana katika kumtumikia Mungu, kufanya biashara, wanategemea uimbaji. Nafasi ya uimbaji kuingiza kipato katika maisha yako, yaani uimbaji umeweka nafasi gani kwa uimbaji una nafasi gani kukuingizia kipato wewe kama wewe, mbali na kufanya biashara, mbali na kujituma kufanya biashara?
Okay, kwanza kabisa naweza sema ya kwamba mimi uimbaji wangu nimelenga sana kumtumikia Mungu kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekiweka katika moyo wangu na hata kama kitakuja kunifungulia milango ya mapato lakini mimi kwa moyo wangu namtumikia Mungu. Yaani ningependa tu kupitia huu uimbaji watu waokoke, watu wampende Mungu, maisha ya watu ibadilike. Yaani nimtumikie Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua kama milango itakuja funguka, labda niwe na mapato kupitia uimbaji, lakini lengo langu kubwa ni kuhubiri Injili. Injili ifikie watu kote duniani. Yaani nimwimbie Mungu kabisa, Niende mataifa nikimwimbia Mungu na kubadilisha maisha ya watu. Watu wamjue Mungu. Hilo ndio lengo langu kubwa. Yeah.
Okay, tumekuwa tukiona baadhi ya wachungaji, waimbaji wanalalamika kwamba mchungaji anaweza akamwalika akaenda akahudumu na asimpe bahasha ambayo ndani yake kuna pesa. Ikitokea umealikwa na mchungaji akashindwa kukupa bahasha, ni sawa kwamba okay, mimi namtumikia Mungu sijali pesa ama iko vipi?
Okay, kwa kweli injili pia ni gharama. Sasa kama mchungaji utaweza kualika mwimbaji aje ahudumu, ni vizuri umpe bahasha, kwa sababu hata mimi labda amesafiri kutoka nchi za mbali na anatumia gharama. Injili ni bure, lakini injili pia ni gharama, ndio isonge mbele inahitaji fedha. Ndio mara kwa mara unaona waimbaji wengi mtu anajishughulisha pamoja na biashara ili kusukuma hii huduma, maana haiendi bila pesa. Kwa hivyo unaweza sema ya kwamba ukinialika na hautanipea bahasha, utakuwa unaniregesha nyuma. Ni vizuri kuinuana na kusapotiana. Yeah.
Okay, kwa hiyo tunasema kazi na dawa, yani kwamba tunaalikana, lakini pia wachungaji wajue kwamba waimbaji wanakula sehemu ya kazi yao, ni hivyo.
Ni hivyo, yani lazima na pia ni njia ya kuinuana kwa sababu na kusapotiana. Ni kama vile tu wewe mhubiri umealikwa mahali, umeenda ukachoka ukahubiri neno la Mungu. Pamoja na kuhubiri unahitaji bahasha ili ile injili ikapate kwenda mbele. Una familia, una mahitaji, ungependa kuvaa vizuri wakati unaenda kuhubiri, na labda hata haujafanikiwa kupata biashara yoyote, unategemea tu ile kuhubiri. Lazima upate bahasha ili kapate kusukuma mbele hata kihuduma. Yeah.
Okay, kwa huku kwetu Tanzania wachungaji husema kwamba waimbaji, fanyeni huduma. Ukienda sehemu hata mchungaji asipokubaliki, basi kuwa na amani kwa sababu mmepewa bure, itoeni bure. Hii ni kauli ambayo inatumika sana kwa huku kwetu Tanzania. Mmepewa bure, unakuta mchungaji kakualika mwimbaji, lakini anakwambia mmepewa bure, toeni bure. Mchungaji huyu tunamwambia kitu gani?
Kwa kweli mimi naweza nikasema ya kwamba tunaenda kulingana na teknolojia vile inavyoenda. Kwa sababu hapo zamani ilikuwa tu mtu anaweza tu akaenda kahudumu bure, lakini kwa sasa kulingana na teknolojia na vile sasa kulivyo, injili mpaka iende mbele, maana injili ni gharama. Kusema ukweli, ni lazima tusapotiane, lazima bahasha iwepo. Yaani mambo ya umepewa bure, kutoa bure, hapo siliamini sana. Kile ninachojua ni kwamba ni lazima tusapotiane ili hii injili ikafike mbali. Na ndio unaona watu wengi wamefinyilika sana, waimbaji na wachungaji wamefinyilika sana. Sababu kama utaenda kuhudumu na hutapata chochote na huna biashara nyingine unayetegemea, basi wewe hautaweza kwenda mbele. Maana kwenda mbele inamaanisha lazima kuwe na pesa ili injili yako iende mbele, wafikie wengine. Yeah.
Sawa. Hapo hapo kwa upande wa sadaka tunaona mtumishi wa Mungu, dada yetu, rafiki yako sana, mtumishi mwenzako, kipenzi chako Bella Kombo, alitangaza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yake ya Ameniona, lakini pia kuna sadaka akawa ameweka watu watoe kusupport huduma hiyo. Kitu ilizua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba kwa nini anafanya ibada na pesa, kwa nini asifanye bure hivi na hivi. Je, unadhani ilikuwa ni sawa vile vile kwa Bella Kombo kuweka kiingilio? Tena wengi wanasema kwamba ni kikubwa, lakini pia unadhani ilikuwa ni sawa kwa watu kulalamika kwamba kiingilio ni kikubwa, ama ingewezekana kiingilio kisiwepo kabisa katika ibada ile?
Kwa kweli, kusema ule ukweli, hata mimi nilipata habari hizo, lakini kiukweli ni lazima angeweka kiingilio, ya lazima kingekuwepo kwa sababu ya zile gharama. Nimetangulia kusema injili ni bure, lakini ndio ifikie watu inahitaji pesa. Kwa hivyo mimi hapo sioni ubaya wa Bella kuweka kiingilio. Yaani hata kama kuna viwango ameweka, tuna viwango, Na kuna watu wameridhika na hizo tu viwango, maana bado kuna watu ambao wameweza kulipia hizo, ameweka viwango kadhaa kadhaa. Kwa hivyo hapo naona kwangu hakuna shida yoyote. Hivyo ndivyo inavyofaa. Yeah.
Okay. Umetoka Kenya, Mombasa mpaka Tanzania na umekuja kumsapoti Bella Kombo. Tumefanya ibada. Ningependa kufahamu kabla na ibada iliendaje, ukaribu kati ya Bella Kombo na Ruth ulianza vipi mpaka kufika kufahamiana na ukaamua kufunga safari kutoka ulikotoka mpaka hapa?
Yaani kwa kweli Bella ni mtumishi wa Mungu. Kwa mara ya kwanza nilimuona katika mtandao na nilipomwona kwa mtandao wa Instagram, nikamfuatilia, nikaenda mpaka YouTube, nikaona nyimbo zake pale na nikaona jinsi anavyompenda Mungu, jinsi anavyoabudu, na nikasikia hiyo kitu imenipendeza sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninampenda Mungu, na nikaona kwa kweli Bella ni mtumishi wa Mungu, jinsi anavyoimba akiwa amejitolea na akiwa kweli, yani nikaona ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, na nikavutiwa na hilo na nikaanza kumfuatilia. Kuna wakati mwingine tu alikuwa tu anazindua, basi tukawasiliana, sikuweza kuja, lakini nikamwambia ipo siku nitafika Tanzania. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana katika maisha yangu. Yaani kwa mara yangu ya kwanza nimefika kwa ajili ya kuja kumsapoti katika kuzindua albamu yake ya Ameniona. Kwa hivyo namshukuru Mungu, nimeweza nikuja, na kwa kweli tamasha lilikuwa nzuri sana, nimebarikiwa, tumemwabudu Mungu, kulikuwa na uwepo wa Mungu, kulikuwa na watumishi wa Mungu wakubwa, tumehubiriwa neno, yani tumebarikiwa kabisa. Na kwa kweli nimesikia kubarikiwa sana, sijajutia, yani nimebarikiwa sana, na tunazidi kumwombea ili Mungu azidi kumuinua na kumpeleka mbali. Yani ule wimbo wa Ameniona, kwa kweli ule wimbo ni wa baraka sana, umegusa wengi na Bella ataenda mbali. Amen.
Sawa. Bella Kombo kuna mahali ambapo Mungu kamtoa kutokea kuimba nyimbo za duniani, kupitia vitu vingi sana hapo katikati, lakini baadaye kuja kuamua kuokoka na kumtumikia Mungu. Katika historia ya Bella Kombo yote, kitu gani ambacho umejifunza ama kitu gani ambacho umekiona katika magumu ambayo amepitia kabla hajaokoka?
Yaani kwanza kabisa niliangalia ushuhuda wake pale YouTube, nikaona tu mahali Mungu alipomtoa, vile alivyohangaika kimaisha. Na kusema ukweli, hilo jambo likanivutia sana, likanitia moyo. Mungu alimtoa tu mbali sana katika alikuwa akitumikia dunia, lakini Mungu akamuokoa, na amepitia shida nyingi mbalimbali na mateso mengi. Mahali amefika leo ni ushuhuda. Kwa hivyo ushuhuda wake wa maisha yake ya kale ulinitia moyo sana, nikasikia kumpenda na kumfuata. Na mara nyingi natamani sana Mungu aninue kama yeye, na Mungu anipe tu kumpenda kama yeye. Yaani nasikia tu kumfuata vile anavyompenda Mungu na kumwabudu Mungu. Yeah.
Sawa. Tukija kwenye huduma sasa ya Ruth, kitu gani ambacho kilimfanya Ruth akaamua kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji na si kumtumikia Mungu labda kwa kuhubiri na vinginevyo?
Okay, mimi naweza nikasema ya kwamba tangia nilipokuwa mtoto mdogo, yani najiamini kwamba huduma hii ya uimbaji ni Mungu aliyoiweka ndani yangu. Kwa sababu tangia tu nilipokuwa mdogo, nakumbuka vizuri nilikuwa napenda kuimba tukienda Sunday school. Mimi nilikuwa naambiwa tu Ruth tuimbie, yani kila wakati tukienda popote, hata nikiwa shule nilikuwa tu yani mara kwa mara ni mimi tu wanao ni point nipate kuimba. Basi hapo nikajijua ya kwamba basi mimi ni mwimbaji. Na kwa kweli nikasikia tu nimependa uimbaji huo tangu wakati nilipokuwa tu mtoto mdogo, nikaja ni wakati nilipokuwa shule, yani nikawa tu napenda kuimba. Na popote napoenda basi ninaimba. Na pia ikafikia wakati pia katika kanisa nikawa kiongozi wa praise and worship. Na hata hadi leo katika kanisa langu mimi pale Kenya ni kiongozi wa praise and worship.
Na kwa kweli nikajitambua ya kwamba mimi nina mbegu ya uimbaji ndani yangu. Na ndio maana nikaamua kwa njia hiyo ati nimtumikie Mungu na nihubiri Injili kupitia uimbaji. Yeah.
Okay, kwa mara ya kwanza umeingia studio, hali ilikuwaje? Maana tunasema kwamba aisee, kwa mara ya kwanza mtu anapoingia studio anakuwa na hofu, vile producer ambavyo anakuwa anamwambia, unakuta maproducer wengine sio wastaarabu. Kwako ilikuwaje? Hofu ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Yaani hapo kwa kweli kwa kila mtu lazima apitie hapo. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nakumbuka vizuri nilikuwa natetemeka. Yaani nilikuwa naimba naona ai naimba makosa, yaani naimba sivyo. Kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha uliza waimbaji kadhaa kuhusu uimbaji, wanani disappoint. Wengi tu walikuwa wanani disappoint na wengi pia walikuwa wananishika mkono wananiambia wewe nenda tu studio usiwe na wasiwasi na utafanikiwa. Kwa hivyo nilipoenda pale pia producer wangu akanipokea vizuri na akanipa courage. Akaniambia niwe na ujasiri na nisiwe na uoga. Sasa hapo nikajikuta tayari ninaimba nikiwa na ujasiri. Na hapo hapo uoga ukaniondokea na nikasikia nimetika nguo. Yeah.
Sawa. Tayari umefanya nyimbo mbili na hivi karibuni tunategemea kuziona pale pale YouTube. Wakati wa utunzi wa kazi zako ama nyimbo zako, vitu gani vya msingi ambavyo huwa unavizingatia zaidi?
Okay, katika utunzi wa nyimbo zangu kama wimbo wangu wa kwanza, nakumbuka vizuri nilikuwa najaribu kuangalia maisha yangu mimi mwenyewe, nikaona ya kwamba maisha yangu kweli Bwana amefanya maajabu katika maisha yangu. Yaani maisha yangu ni ushuhuda. Nikamuona, yani vile nimemuona Mungu akinisaidia, akinipigania na kunitoa tu katika shida na mahali aliponifikisha, nikaona kweli Mungu ametenda maajabu. Basi nikaimba wimbo ule wangu wa kwanza, Mungu amefanya maajabu. Kwa wimbo wa pili nikaangalia tu yale mambo Mungu anavyofanya, ya ile miujiza Mungu anayofanya, yale mambo Mungu anayofanyia watu, anaponya, anabadilisha maisha ya watu, anaondoa aibu. Yaani kwa kweli nikasema kwa kweli Mungu anaweza na hakuna jambo gumu linaloshindikana kwake. Basi hapo nikaimba wimbo wangu wa pili ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hata lile gumu linaloonekana aliwezekani, basi kwa huyu Mungu wetu linawezekana. Yeah.
Sawa. Tuko mwaka 2024 baada ya hizo nyimbo mbili kutoka kwako mtumishi, tutegemee nini ama mwaka 2024 tutegemee nini kutoka kwako?
Okay, kitu cha kwanza kabisa kwa sasa hivi najitayarishia kutoa hizo nyimbo zangu mbili, nyimbo zangu za kwanza ili nikaweze kuzifanya video, kaziweke pale YouTube. Kutokea hapo bado niko na nyimbo zingine ninataka kuzitoa. Kwa hivyo ninaamini mwaka huu kabla haujaisha basi nitakuwa nimesonga, nimepiga hatua. Yeah.
Sawa. Lakini pia nimekuona uko karibu sana na mtumishi wa Mungu Natasha. Nimekuona sana sana sana, nimejaribu kufuatilia hicho kitu kipo. Ukaribu kati ya kwako na mtumishi ulitokana na nini? Na wengi tunaona yule mtumishi bwana si rahisi, sio kuzoeleka tunasema, lakini tunaona kwako upo karibu naye kwamba wengi tulikuwa tunahisi labda kuna kakitu kapesa kadogo ambako umekatoa ili kusogeza pale, ama iko vipi hii?
Okay, kusema ukweli ni neema ya Mungu, kwa sababu kuna kitu kimoja ninachoamini ya kwamba ukipenda kitu ukikifuatilia basi kile kitu utakipata. Kusema ukweli, Reverend Lucy Natasha ni mama yangu, ananiita my daughter. Yaani nilijuana naye mwaka wa 2017. Hapo ndipo nilianza kuhudhuria ibada na nikawa natamani sana siku moja niwe karibu naye. Lakini siwezi, yani ni jambo la ajabu sana. Nilijikuta tu niko karibu naye, ananiombea, ananishauri, ananisaidia hata katika huduma.
Tulitoa kama shilingi ngapi hivi kuwa naye karibu?
Yaani pale sio pesa, ni neema ya Mungu.
Vile tu nilianza tu kuhudhuria zile ibada, nikaanza kujulikana pale kwa kanisa, na siku moja nikasema nataka kumuona, basi nikaweza kumuona na tukajuana na akanipenda nami nikampenda. Kwa hivyo si ati kuna pesa yoyote, hapana.
Sawa, ni mtu wa namna gani?
Yaani Reverend Lucy Natasha ni mtumishi wa Mungu, ni mnyenyekevu. Yaani habagui. Yaani wewe ni mtu wa chini, wewe ni mtu wa wapi? Hapana. Ni mtu mnyenyekevu. Yaani kitu cha kwanza kikubwa kile nimempendea kabisa, ni mtumishi wa Mungu mnyenyekevu sana, na ni mtu anayependa Mungu, na ni mtu ana Mungu. Kwa hivyo kuunganika naye amekuwa baraka kwangu. Nimeona maisha yangu yakibadilika, na ninaamini ya kwamba huko mbele ndio kukubwa zaidi. Yeah.
Sawa, tuko pale Mombasa, waimbaji wengi wanakuwa hawana makanisa ama hawana baba ama mama wa kiroho. Kwako wewe iko vipi? Kuna mchungaji wa kiroho ambaye anakulea?
Kusema ukweli, hilo ni jambo la muhimu sana. Sisi kama waimbaji ni vizuri mtu kuwa na baba wa kiroho. Pale ninapoishi nina kanisa na nina baba. Kwa hivyo ningeshauri watu wengi, hatunapotoka hapa na pale kwenda injili, kwenda wapi, kwenda wapi, lakini ni vizuri kuwa na baba mwenye amekulea tu tangia ukiwa chini, amekulea, anayekujua na anayekuombea. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na baba na tuwaheshimu. Yeah.
Sawa, neno moja basi kwa babako, huenda akawa anakutazama.
Okay.
Anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Bishop John Saki. Kanisa liko pale Mombasa, Mackinnon Road. Ningependa tu kusema yani abarikiwe sana. Yeye ni baba wa karibu, baba mkarimu, amenilea tangia tulipokuwa chini hadi mahali nimefika. Natambua uwepo wake. Kwa kweli yeye ni baba wa kutegemewa. Yeah.
Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Okay, mimi ningependa tu kusema ya kwamba sisi kama waimbaji tupitishe tu kumpenda Mungu, tuzidishe maombi, na zaidi ya yote tupendane, tutakiane mazuri. Yaani tukumbuke ya kwamba bado safari hii inaenda mbali. Na pia tungependa pia kuona mbingu. Kwa hivyo baada ya mambo yote hapa duniani pia kuna kwenda mbinguni. Kwa hivyo tukumbuke hilo, tupendane, tushirikiane. Ukiona mwenzako ako chini na wewe Mungu amekuinua, basi mshike mkono, muonyeshe njia, lakini usimwachilie. Tupendane, tushirikiane, tuinuane. Ukisikia mwenzako ana tamasha la kuzindua, twende pale tumsupport na kile tulicho nacho. Yaani tuinuane, tutiane nguvu. Na hapo ndio tutaenda mbali na Mungu atatubariki. Yeah.
Okay, sasa mimi naamini nyinyi wa Kenya nyinyi mnakuwa mna ile kabila yenu ile. Na ndani ya kabila kwa kuna kile kilugha chenu. Sasa mimi nataka tuambie kwa Kilugha wale ndugu zetu wa Kenya wote ambao wanatutazama ama wa kabila, tuambie wale wa lugha ya kwenu kwamba wasiache kufuatilia Bella TV, lakini kwa lugha ya kwenu.
Okay. Kwa lugha ya kwetu mimi ni Mkenya, lakini kwa lugha yangu ni mimi ni Mkamba. Kwa hivyo ningependa kusema akamba maitu ninamukethia sitwani ya Yesu anamwe ati pa YouTube pena Bella TV, usubscribe, ufollow, uview na Ngai akwikanesa. Amen.
Seni hapo neno ambalo nimelipata ni usubscribe, ufollow pale YouTube sijui. Sawa, nitaka nirudie lakini nikahisi kama nitatukana bwana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amen. Pia mimi nimeshukuru sana. Ningesema Bella TV ndio TV yetu. Mungu awabariki pia.
Sawa.
Amen. Nimeshukuru sana.
Amina. Yes. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyo, mengi umekwisha kuyasikia kutoka kwake. Langu jina ni Kisa Bella na hii ni Bella TV. Bye bye.